Sasa wenyewe wanaingia live mpaka saa 8 usiku na ndio muda wa kutafuta mtoto bakingali babanya na manya. Unaingia live TikTok mpaka saa 8, saa 9 unagonga, saa 10, saa 10 utalala saa ngapi? Utatafuta mtoto saa ngapi? Mafuta tu yamempampa na ndo mbili yake pia. Tusishangae sana kwa sababu kipindi ambako kalikuwa keusi keusi kalikuwa sasa kama kako hivi. Aga na vimambegu mbegu humu kwenye shingo najua bado vipo maana vile havitotoka. Usoma wakuji uzito na usulushati nusitile bilya.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Naam, karibu sana Sadi TV, naitwa Gatopazi JR Mr. Kabrandi Kadogo. Siku ya leo nimekusogezea Gatuso Wanyanga, nina mengi ya kuzungumza naye maana muda sana nilikuwa sijaongea naye. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe, like, comment ili wa kwanza kupata update zetu. Atupowi, atubowi. Nyuma kamera si mwingine ni director Nega Mani. Tuondoke duniani chao. Sasa hizi umeamkaje?
Mimi niko poa. Namshukuru Mungu kabisa, nimeona asubuhi ya leo.
Ya mambo mengine yakoje lakini?
Mambo yako sawa.
Usishe mnaendeleaje?
Shemeji yako yuko sawa.
Yuko poa. Nimefika nyumbani sijamkuta, ameenda wapi?
Yupo bombani.
Yupo bombani. Au sio? Ushatunyima nini kwenye asubuhi ya leo?
Asubuhi ya leo bado hatujatumia chochote, ndo tunaandaa tu chai hapo.
Tunaandaa chai. Chai ya saa 7 blaza, maana sasa hivi saa 6. Saa 4.
Hapana, sio saa 7, saa 4 hii.
Saa 4. Au sio?
Ndio.
Hivi kwa nini Gatuso Wanyanga anapenda kutumia sana AI ama ChatGPT? Maana nimefuatilia sana posti zako za Facebook, unatumia sana AI ama ChatGPT.
Ya, kuna akaunti ambayo ilikuwaga ya kwangu ikanipoteaga, sikujuaga gisi ilivyopoteaga. Baada ya ile akaunti kukua mikono mtu mwingine, nilifunguaga ingine akaunti. Na baada ya kustaki hiyo akaunti sana natumia AI, yule ambaye anatumia AI sio mimi, akabadilishaga jina, akatoa ile jina Gatuso Wanyanga akaweka Kibembe Comedian. Lakini amebadilisha jina, lakini profile hata ile nani profile yake yenye iko kwenye ile akaunti ni picha yangu pia. Na ambavyo anaviposti kule ni vitu vyangu ambavyo anatumia AI. Kwa hiyo mimi situmii ile account na mimi sina muda wa kutumia AI kwa sababu mimi mwenyewe ndo huyu hapa. Kwa hiyo haina wajibu wa mimi kutumia AI kuforce mambo ambayo hayawezi yakawezekana yawezekana. Ndio vitu ambavyo anavifanya. Kwa hiyo mimi nilishukuru Mungu kuwa watu walielewa kuwa nimefungua akaunti nyingine na wakaja kuifuatilia pia, na hivyo wanajua ile ndo akaunti yangu ambayo naifanyia kazi. Yeah.
Pole sana kwa changamoto.
Asante.
Ina muda gani hilo swala?
Ya, hilo swala najua hivi tunaelekea miezi 8, maana tokea nifungua akaunti yangu iko na miezi 6.
Miezi 6.
Yeah.
Sio kama miezi 8.
Yani hilo swala tokea nipoteze hiyo akaunti ni kama miezi 8 hivi.
Miezi 8.
Kama sikosei.
So mpaka muda huu umeamua kitu gani wewe kama Gatuso Wanyanga? Maana ni kama kukudhalilisha ama kukuaibisha kiufupi.
Ya, ni vile gisi atajenga kwa sababu natumaini ni mtu ambaye anapitia kwa wasanii ambao wana majina. Anajua nikifungua akaunti ya Gatuso Wanyanga ni lazima watu wataifuatilia. Kwa hiyo ndio kitu ambacho alikipitia, na ile page yangu ilikuwa ishakuwa kubwa. Unaona? Kwa sababu mimi nina imani tu ni wale maakazi ndio walinichukua ile akaunti. Wale ambao niwapatiaga wanisetia nao vizuri. Kwa sababu ni watu wa Burundi. Na ile akaunti wakiwa kwenye masuala ya biashara biashara hivi, wao wanatumia sana namba za Burundi. Kwa sababu ile akaunti ishaga niletea kesi mbili hapa nyumbani kwetu. Kwa hiyo naona ni vizuri tu kama atanizalilisha sawa, lakini ni mmojawapo wa kuzidi kubrandi jina langu.
Yeah.
Kwa sababu sio msanii tu ndo msanii atafunguliwa na majina yake ifunguliwe kwenye maakaunti mengi, haitowezekana.
Haitowezekana. Yeah.
Na iwe nafanya vizuri zote. Ndio, haitowezekana.
Haitowezekana. Hivi ashakufikishia kesi mbili ama nyumbani kama kesi gani na kesi gani?
Ya, kuna utapeli ambao aliufanyaga ambaye anamiliki akaunti. Kuna utapeli ambao aliufanyaga wa kufanya promotion ya duka ambayo ipo Dar es Salaam. Sasa ikaja kuwa ngumu, ameshapokea pesa na ye hana ule uwezo wa kuifanya ile promotion.
Promotion, yeah.
Akanitafuta mimi. Baada ya kunitafuta tukawa tunawasiliana naye kuhusiana na hiyo promotion, akaniuliza kuwa anaweza nikaenda kuifanyia hiyo promotion shilingi ngapi, ili mradi nijue gisi gani tunaweza tukagawa hizi pesa, kwa sababu hiyo issue nimepata mimi. Kipindi hicho kwanza aliniblock kwa sababu nilimwambiaga bro, nahitaji akaunti yangu, la sivyo tutafika mbali. Lakini kwa sababu ameingiwa kwenye tatizo hilo, ikabidi anitafute tena.
Nakutafute tena.
Akanitafuta tukaongea, nikamwambia mimi, nikarudia kumwambia bro, Utahangaika sana na hiyo akaunti mpaka kuna siku tu utashikwa na utafungwa kifungo cha maisha. Hayo nitakuombea mimi, kwa sababu hivyo gisi unaanza kutapeli watu na maneno kuniletea hapa nyumbani kwetu. Mungu ipo na anakuona, atakufanyia kazi tu. Yaani tulivyoongeaga hivyo tena akapita na ni block. Ikawa vigumu sana je kupata mtu ambaye atafanya ile promotion. Kwa sababu yeye sio mimi. Unaona? Mimi ndo huyu hapa na mimi ndo wa ukweli. Kwa hiyo alitaka kuninegosie mimi nikubali mradi niende nikafanye ile promotion.
Yaani watu wanakutafuta wewe wafanyie promotion.
Ehe, unaona? Sasa baada ya hapo wale ndugu wakaona ukimya umetawala, ule jamaa akawa block Facebook. Yeye kuwa block, wale majamaa wakaanza kufuatilia sasa watafute mtu sasa mwenyewe.
Yeah.
Ndo walitumaga ndugu zao humu kutoka pale, ndo tuliendaga mpaka polisi tukafika. Nikamwambia kama hiyo ni akaunti yangu mimi ndo naitumia, chukueni simu yangu hii hapa, alafu muwe mnachati na hiyo akaunti kama mfanyabiashara na mimi niko hapa. Muone kama hiyo akaunti haitowajibu. Na ni kweli nilishukuru Mungu alivyomtumiaga ujumbe, kaka mambo vipi? Akajibu poa, mzima mzima, endeleaje? Niko sawa, tunaongea na Gatuso ndio. Na mimi niko pale. Alafu ile nyingine Facebook nayo tukaiweka wazi, simu iko wazi, yani tunafungua data kila kitu. Akamwambia bana, tuna biashara tunataka tufanye. Sijui promotion ya kupromote kampuni unaweza ukafanyia ngapi?
Ngapi?
Akaomba naweza nikafanyia promotion ya kupromote kampuni dola 2000 na kufuatana makubaliano ambayo tunaweza tukakubaliana. Unaona? Na tuko pale, sisi wote tuko pale. Wale majamaa wakasisitiza kuwa kwamba akaunti ambayo alikuwa anaongea nayo ndio ile ambao serikali iko inaongea nayo. Kwa hiyo wakaniruhusu nikaja nyumbani, wakaja kubaini kuwa sio mimi ambaye nimefanya vile. Kwa hiyo ile akaunti situmiaji mimi.
Tumiaji tena. Kesi ya pili pia ilikuwaje?
Kesi ya pili ilikuwa tena hiyo hiyo hivyo, alipewaga promotion ya wimbo na mtu wa Marekani tena. Tena ikawa ngumu yeye kufanya hiyo promotion. Wakanifata tena mpaka hapa nyumbani kwetu. Yaani kesi zikiwa ngumu huko mitandaoni, huko Facebook, huwa anakuja hapa nyumbani kwetu.
Wanakuja kulimalizia
Na ndio maana mimi nilipendaga kutoa onyo kwenye ile account, kwa sababu mimi siwezi nikakataa situmia account ya jina langu, hapana. Ni mojawapo wa kukuza jina. Na hivyo vipo, utakuta mastaa wengi wanafungulia makaunti ya majina zao. Sasa ukiingiza utapeli kwenye kazi, ndo hapo sasa unataka kuniharibia mimi jina.
Au sio? Tuanzie kwanza hapa, mwili mzima umejaa na tattoo afu majina tofauti tofauti. Unaweza ukaniambia yote majina ni akina nani?
Haya majina hapa ni ya watoto wangu. Yeah, hii hapa ni ya kwangu Gatuso, Riziki, Mary, Indani, Anyanga ni majina ya watoto wangu.
Pia kuna Mary nyingine hapa.
Mariam ya pia ni jina mtoto wangu mpya. Nilikuwa nishasahau maana ilikuwa inajificha samahani.
Okay. Huku pia kuna matatu.
Hizi nazo pia ni jina za watoto wangu kwa sababu kuna huyu mtoto wangu anaitwa Vipulingi, ni jina ya kakaangu. Jina ya kakaangu, na huyu Mary ndo huyu Riziki. Mimi namwitaga Mary kwa sababu ni mama yangu. Ndo huyu Mary hapa. Ndo yani hii Riziki ndo hii Mary. Mbele nilikuwaga naandika Mary, watu wakafikiria eti nakuwaga naandika sijui mke wangu, na mimi sikuwaga na mke ambaye anaitwa Mary. Huyu Mariam ndo mtoto wangu ambaye amezaliwa siku hizi tu hapa nyuma. Ndo huyu Mariam.
Mariam.
Kwa sababu ni ahadi nishagaweka. Huyu Anyanga ni mtoto wangu wa kwanza, yupo Marekani. Na huyu ndani ndo watoto wangu wawili ambao wako Marekani.
Okay.
Hii hapa jina ya tate yangu, hii mzaa babangu. Kwa hiyo majina yote ambayo yako hapa ni majina ya watoto wangu.
Watoto wako kiufupi. Okay, hivi kwa sababu gani unapenda kuweka tattoo za majina ya watoto wako ama kwa sababu gani unapenda kuweka tattoo?
Ya, nilikuwa mpenzi wa tattoo kwa sababu mastaa wengi wanaweka tattoo. Na tattoo zinatofautiana. Mimi siweki tattoo kwa sababu nashiba ndo niweke tattoo, hapana. Nina ahadi na familia yangu kwa kila chochote ambacho kitajitokeza kwa familia yangu, ni wajibu wangu mimi kuweka pale. Kwa sababu hivi na mpango mwingine wa kuweka tattoo kifuani, nijaze kabisa iwe kama orodha. Kila jina mtoto wangu na tarehe zake za kuzaliwa.
Yaani umeweka date kifuani.
Yani zitakaa hapa kote hivi zitashuka. Kwa sababu mpaka sasa hivi na watoto 6.
Hongera sana.
Asante.
Ukimya wa Gatuso Anyanga umekuwa ni mkubwa sana. Hiyo inafuatana na ujenzi tu ama vipi?
Ya, inafuatana na ujenzi pia. Mimi sipo kimya. Nipo kimya kwenye channel ya Gatuso Anyanga, lakini kuna channel nyingine nimefungua inaitwa Mark Film.
Ni channel ambayo iko chini ya usimamizi wa Revolution Empire, iko chini ya usimamizi wangu mimi. Hiyo channel ipo kwa niaba ya watoto tu.
Watoto tu.
Kwa sababu ya kukuza vipaji tofauti tofauti kwa niaba ya watoto.
Kwa niaba ya
Kwa hiyo kwenye hiyo channel ya watoto hivi nimeshaachia kwa movie mbili. Nimeachia movie ya Bongwa, pia nimeachia movie ya nani,
Jina imekutoka.
Jina imenitoka, ni inahusu nani, Jaribio la Mwalimu. Mimi na Kaluta Zezeta pamoja na wale watoto. Kwa hiyo hivi niliposti episode ya 3 jana usiku ya. Kwa hiyo nipo.
Upo, ila hujatushare link, maana sisi tunasubiri Gatuso Anyanga kule kisikia ngwe tunaenda kuingia.
Ya, sijashare link. Niliposti afu nikapigiwa simu ya uzazi, mdogo wangu mke wake alizaaga. Sasa baada ya kupigiwa ile simu nikaacha na posti tu na nikaja, sikushare link.
Share link. Okay, poa. Kuna wiki mbili nyuma hapo tumeziacha, tulikuwa na msiba mkubwa wa msanii Mr. Gave alituacha. So lakini kuna mmoja wapo watu ambao walifika lakini wengine hawakufika. Mmoja wapo watu ambao hawakufika ulikuwepo Gatuso Anyanga. Tuanzie hapa. Kwa sababu gani labda ukuonekana kwenye msiba wa Mr. Gave ambao ulikuwa ambao kulikuwa mkutano wa wasanii wote?
Mimi sikupewa taarifa ya msiba hapa nyumbani kwetu. Sikupewa taarifa ya msiba Mr. Gave utakuwa sehemu fulani. Lakini nisikiaga tu kuna msiba na kuna changizwa changizwa. Sasa sikuchangiaga kwa sababu mimi sikujuaga taarifa na sikupewa, yani hawakuniambiaga kitu hata kimoja. Na ndio maana mkunionaga kule.
Okay. Lakini ulijua kama watu wamekusanyika sehemu fulani?
Sikujuaga watu wamekusanyika sehemu fulani. Ningejuaga ningeendaga. Kwa sababu sikujuaga, mimi nilikuwaga busy na kufuatilia masuala ya huo msiba nyumbani kwetu kule. Yeah.
Okay. Lakini mojawapo ya watu ambao waliweka vitu kama status, yani kama kujulisha watu, alikuwepo msanii Nyago Man, pia alikuwepo yeye Madini, pia alikuwepo Dikiril, walikuwa wanaweka wasanii tukutane sehemu fulani, kwa hata zile status zilikuwa uzioni.
Ya, mimi kwanza naweza nikasema hizo status niliisha kufuatilia status za Nyago Man baada ya kunifungisha. Kipindi kile cha ndoa yake nikaishaga kufuatilia status za Nyago Man. Pia Diki nilishaga kufuatilia status zake baada ya kutengeneza tena kikao cha Ebembe to the World ambacho kilifanyikaga kule kwake, pia taarifa sikupewa. Naye pia nikaacha kufuatilia status zake. Yeye Madini niliachaga kufuatilia status zake tokea kipindi kile mama yake Luxman akafariki, sikuonaga msanii hata mmoja aliyekujaga msibani. Ikanipatia mimi picha ya kuwa kwamba tunafanya kazi ambazo zipo ndani yake kuna ubaguzi.
Yeah.
Kwa sababu mpaka sasa hivi tena nimekuja kuchukua picha Mr. Gave amefariki, taarifa hata sisi wasanii wa upande wa huku hatujapewa. Mimi najua wakini Luxman walienda pale shobo zao. Lakini akwaga natakiwa bana, tumeupata msiba na huu msiba inatakiwa tujitenge na sisi tuweke msiba sehemu fulani. Sisi kama wasanii tuna grupu la Baraza la Sanaa. Tumeni voice ili mradi kila ambaye atapata ile taarifa hajue huu msiba utakuwa sehemu fulani. Lakini kulitengenezwa grupu ya michango tu, lakini hawakutangaza msiba utakuwa sehemu fulani kwenye lile group. Kwa hiyo kuna muda huwa wanafanya vitu vyao kwa sababu kesho ikitokea la kutokea hawa wafikagi sehemu, hawakujagi kwenye tukio zetu, na ndio maana na mimi vitu vya huko huwa sipendi kuingiza miguu yangu ndani.
Hivi unahisi kwa sababu gani uwaga wapendi kukupa taarifa zao?
Siwezi nikajua sababu. Lakini nahisi ni vile tu wanasahau kuwa hata huku kuna wasanii. Wanajisahau kwa sababu utakapoona msanii wa kumfanana na fulani, basi inabidi umtolee taarifa na ule fulani. Sasa kuna muda wanatakaka kujijenga kuwa wasanii ni wenyewe tu kule. Lakini hata huku sisi tupo.
Lakini hata pia Nyago Man yupo kwenye msafara wenu?
Hayupo kwenye, mama yake ndio yupo kwenye msafara wetu. Nyago Man hajijengi kama mtu wa huku. Kwa sababu niseme, kwa sababu gani niseme hivi, hata yule Dogo Zuu tokea zamani alikuwaga ni msanii wa huku kwetu, lakini santezi nyingi na makazi yake mengi alikuwaga ishahamisha upande wa kule ya. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo alikuwaga anavifanya pasipo na kuhusisha wasanii wa huku. Sasa hiyo sio hali nzuri. Natumaini kwenye huo msiba hakuna msanii hata mmoja wa huku tofauti ni Luxman ambao mlimuona kule. Hata kameramani wa huku ambao mlimuona kule. Ile yote ni kwa sababu hawatoi taarifa Upande wa huku, na huyo yeye Madi ni msimamizi wa wasanii. Amekuja kunipatia taarifa siku ambayo sasa wanaenda kufanya hitimisho, ameshachangiza pesa zao zimeshakuwa nyingi. Amekuja kuniambia bwana, leo ndo Mr. Yani aliniambia siku ya Ijumaa, siku ambayo wanazika. Ndo aliniambia bwana, leo msiba wa Mr. Gave, tukutane je pale tuomboleze pamoja na ndugu yetu. Nikamwambia mimi bro huko CG. Siku ya maombolezo mnataka kuniambia muisha kaa hapo kitu cha wiki. Muko tu hapo JM na posti posti, tunaona maposti mnatengenezesha vya kutengenezesha, na sisi tuko hapa hata taarifa ya bure. Sisi wote msiba umetugusa, kutokuja huko ito tuonyesha sisi hatukuguswa na msiba. Huenda tukukuja huko lakini tumeguswa zaidi yenu nyinyi ambao mlikuwepo hapo kwenye msiba.
Au sio? Mpaka hapo tuseme Gatuso Nyaga umeamua kitu gani? Baada ya kuona kuwa kama kuna ubaguzi fulani ambao waga unaendelea chini chini.
Ya, mimi ambacho naweza nikaamua ni vile Mungu tu atubariki sana kwenye kazi zetu hizi, atupatie tu mafanikio mazuri, kwa sababu heshima ya mtu na mtu anajitengenezaga heshima yeye mwenyewe. Ipo siku tu wataendelea, watazidi kutudagu, nisutangani tulipya ngine. Watazidi kutubagua, lakini ipo siku atakuja kuona sisi wanaotubagua na sisi tupo miongoni mwa Ndiyo.
Wow. Au sio? Baada ya hapo, yani tuseme baada ya kumwaga msiba tuliona Chiba Samaki alipanda kwenye tuseme online akaongea akasema kuwa ameona mchango umechukuliwa sana na ameona msiba wa Mr. Gave watu wameupandia juu juu kwa sababu ameona fulani ameweka msiba, fulani ameweka msiba, fulani ameweka msiba. So akaja kutoa comment kuwa akaja kusema kuwa kwamba sitaki nione tena watu mnaenda kuenjoy Burundi. Najua hizo video uliziona.
Ndiyo, niliziona.
Yeah. Na wewe ni mojawapo wa mtu wa karibu sana wa Chiba Samaki. Uliamua kitu gani ama ilikufikiaje kitu kama na hicho?
Ya, mimi nilivyoona hizo video nilipenda alivyowaambia kwa sababu alitoa ni kama ushauri. Yeah, kipindi cha msiba tumefiwa sasa, mnafika sehemu ambako mnasema hapa ndo tunaweka msiba, ndo inakuwa sehemu sasa ya kujisnapu ya maonyesho. Mimi Nyago na hiki sijui mimi Achumbo na hichi. Sasa zile hali kidogo sio nzuri kwenye masuala ya msiba, ambao wanalia kule wakiona zile video atasema hawa ndugu zetu walikuwa wanapita na upepo kupitia msiba ndugu yetu. Sasa ni kitu ambacho kinashushaga heshima ya watu na thamani pia. Yeah.
Ushauri kidogo kwa wanasanaa.
Mimi sina cha kuwashauri, ni vile tu tuzidi kupambana ili tuone pale patakapovuja tu.
Tuone patakapovuja.
Ndiyo.
Au sio? Hivi ushaziona chunusi za bei mkubwa kule?
Nimeziona.
Una kipi cha kutuambia kwanza, maana sijui kama ni ujauzito ama ni nini?
Sio ujauzito, ni mafuta ambayo anatumia. Yamemkataa. Taarifa tu ni kwamba yale mafuta yamemkataa.
Wewe umejuaje kama ni mafuta?
Mimi sina na wake nakosaje kujua dalili za mafuta? Ni mafuta yale.
Ni mafuta yale.
Na akicheza nayo atamuunguza.
Mafuta waga yanaunguzana.
Yeah, tamweka mweka tu vile gisi ya ishaanza kuwa vile. Atakuwa zaidi ya pale. Yeah.
Lakini za ndani ndani nasikia kuwa na ujauzito, ndio maana chunusi zimekuja. Unajua kuna ujauzito mwingine ambao unaletaga chunusi.
Usoma wakuja uzito na usulusha chunusi chile bilya. Amna bwana. Kwanza yeye ula ana ujauzito kweli?
Sijui.
Na mimi sijui, ila sidhani ujauzito kuupata ni kazi.
Ni kazi.
Sasa wenyewe wanaingia live mpaka saa 8 usiku na ndio muda kutafuta mtoto bakingali babanya na manya. Unaingia live TikTok mpaka saa 8, saa 9 unagonga, saa 10, saa 10 utalala saa ngapi, utatafuta mtoto saa ngapi? Asubuhi saa 1 inawafikia ndo ametoka sasa kutoka kuingia live. Haya, kabimdada kanaamka natenda bombani. Utatafuta mtoto apatikane hivyo, mtoto anapatikana masaa 24 huo unamtafuta. So live utapatia mtoto live.
Kwa tuseme pale hamna ujauzito.
Hakujao ujauzito pale. Yeah, hakujao ujauzito.
Ila ni mafuta tu.
Ni mafuta tu yamempampa na ndo mbili yake pia. Tusishangae sana kwa sababu kipindi ambako kalikuwa keusi keusi kalikuwa sasa kama kako hivi. Yeah. Kifupi ndo mbili yake.
Ndo mbili. So mimi nyuma nyuma hapo nilikuwa simuoni na chunusi. Sasa sijui maana ni mtu ambaye alikuwa anaishi huko kwenu. Kwa hiyo tuseme ulikuwa unamuona.
Alikuwaga na vimambegu mbegu humu kwenye shingo, najua bado vipo maana vile havitotoka. Yeah.
Kwa tuseme pia ni mafuta.
Sijui sasa kama ni mafuta, awenda na ugonjwa wake ambao anatuficha wa ngozi. Afuatilie dawa bado kingali mapema.
Bado kingali mapema. Au sio? Hivi msanii anaruhusika kukesha TikTok live?
Hapana, kwanza msanii haruhusiwi kukaa lisali moja yupo live TikTok.
Kwa nini?
Kwa wajibu na sheria za usanii ile ni kushusha brand. Kuna mtu anakuheshimu sasa, anatamani akuone tu sekunde chache na umpotee ili umwachie hamu ya yeye akuone tena.
Akuone tena.
Sasa msanii unakaa live TikTok masaa 10 kama Feko, unatafuta nini? Mimi kuna kipindi nilikaaga live nipo Burundi, nilikaaga live masaa 8 nipo live, tulikuwaga na Kifaru. Kukaja kucomment bro mmoja hivi, sijui wasanii wa kambini mna njaa sana. Yaani utu tu gift tu tunawafanya msambue siri zote za ndani huku live, mnashindwa kujua watu wanawaona. Ah, bro, ile comment sitaisahaulikaaga. Kwanza ilipatiaga uoga kuwa naingia live. Hivi sipendagi tena kuingia live. Nikiingia live nitaingia dakika 30 natoka zangu natulia.
Natulia.
Na hivyo nitaingia live kutangaza kitu. Kuambia watazamaji kuwa kuna kitu, kwa sababu hivi kuna movie niko niandaa hivi. Niko naandaa hivi. Baada ya hiyo movie nikikamilisha tu napanda live afu nawatangazia jamani kuna kitu. Nitasema tu kuna kitu.
Basi.
Napita natoka.
Napita natoka. Au sio? Kwa tuseme hairuhusiki msanii kuingia live, lakini mojawapo ya wasanii ambao tuseme wanakaa live sana ni kina Mama Zuu, kina Nyago, kina Feko, kina Dogo Zuu. Na wanasema pia live kuna hela. So mtu hawezi kaacha hela blaza.
Ya live kuna hela. Kuna hela za matusi.
Kuna hela za matusi.
Ya live bro, kuna hela za matusi. Kuna muda mtu anakutukana kwa sababu ya gift tu. Sasa kama ni kuna live nilifuatiliaga hivi ya Mama Zuu, sijui na alikuwa anapiga na Feko kama sikosei. Na Zuu wake.
Na Zuu wake na mtoto wake.
Na mtoto wake. Sasa kipindi anapiga ile live kuna comment walimwambiaga pale eti shusha nguo basi tuone maziwa. Sasa kwa star kukaa live afu unajipodoa podoa tu kama mwanamke. Afu anakuambia we mwanaume anakuambia shusha nguo tuone maziwa. Sasa ile ni kitu ambacho kinavunja heshima ya msanii. Ni kitu ambacho kinavunja heshima ya kila ambacho nakitafuta.
Unakitafuta.
Sasa vile sio poa.
Sio poa.
Nakuta msanii yupo live, nilifuatiliaga nyingine live ya Nyago. Yupo live, Dogo Zuku analala. Ya yupo live huku. Vipi alikuwa anapiga na Feko naye. Sasa yupo live, Dogo Zuku analala. Sasa kukaja comment. Hivyo ni saa 8 ya usiku. Wapo live, mke wake analala. Kukaja comment pale, we Nyago ufunge live, aoni mke wako anakutafuta. Sasa vile live mnafikia hadi kutangaza mambo ya ndani. So poa lakini.
So poa. Au sio? Neno moja kwa tunakutazama, maana nishakuweka sana na kuna sehemu nawaia.
Ya watu ambao wananitazama ni wazidi tu kututazama pia na kazi zangu tatu movie ambazo nimeshazishuti, kwa hiyo hivi soon tu nitawapatia burudani na watu wataenjoy pia. Ambaye haja subscribe account ya Mark Film aende akasubscribe ili aenjoy movie zangu ambazo nimeshirikiana watoto. Ya, kwa hiyo na pia ambaye haja subscribe Sadi TV basi ndo afanye hivyo ili mradi awe wa kwanza kupata vitu vyetu hivi ambavyo tunavizungumzia zungumzia hapa kuhusiana na kambi yetu hii.
Au sio?
Ndiyo.
Nimependa sana kwa muda wako.
Asante pia na mimi nimependa.
Asante pia.
Okay.
Karibu sana tena Sadi TV. Nimechukua muda mwingi sana kuongea na Gatuso Anyanga. Najua umesikia mengi kutoka kwa Gatuso, hajapewa taarifa ya msiba Mr. Gave. Kina Nyago aweza kupata mtoto, ameachia movie yake pia kwenye akaunti mpya. So wekeza muda wako kwenye Sadi TV ili kupata taarifa mpya nono ambazo zinapendeza, ambazo zinavutia. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe, like, a comment uwe wa kwanza kupata update zetu. Hatupoi, hatubowi. Nitoka Topazi GR, Mr. Kabrandi Kadogo, nyuma kamera si mwingine, director Niga Mani. Tuonake duniani, chao.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.